Inatokea.
Yule unajikuta sasa maskini. Yeah, ameulizwa kwa upole. Wana pilika pilika, nisaidieni. Vitu gani vya kuviacha, vitu gani vya kuzingatia nitoboe kwenye pilika pilika zangu. Very nice. Asante msikilizaji.
Na ukiona mtu ameshajua issue hiyo tayari anaenda
Oh yeah.
Kapona.
kupona huyo.
Oh yeah. Yeah, kabisa.
Ndio. Katoboa tayari huyo.
Kabisa. Sasa tuende kwenye majibu.
Sawa.
Voice Note. Voice Note.
Kwa jina naitwa Vincent John, ni public speaker lakini pia ni life coach, bila kusahau kwamba mimi ni mwandishi wa vitabu. Kujibu swali la mwanapilikapilika mwenzetu Blessing kwamba ni vitu gani vya kuzingatia au vitu gani vya kuviacha ili aweze kufanikiwa katika taaluma yake na katika pilikapilika zake za maisha. Kwanza kabisa ningesema nimpongeze kwa swali zuri. Kitu cha pili ni maono. Helen Keller aliwahi kuulizwa, yeye ni mpofu na ni kiziwi. Aliulizwa kwamba ni kitu gani kibaya zaidi kwenye maisha kama kuwa kipofu na kuwa kiziwi kwa wakati mmoja. Akasema kitu kibaya zaidi kwenye maisha ni kuwa na macho lakini kukosa maono. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kwenye kitu chochote kile ambacho unakifanya kwenye pilika zako za kila siku, lazima uwe na maono. Unataka nini? Unataka kupata kitu gani kwenye maisha? Miaka 5, 10, 20, 25 ijayo tukuone ukiwa Blessing wa aina gani, mwenye mafanikio yapi? Lakini kitu cha pili, uache nini ili uweze kuyafikia yale maono yako? Lazima ujue gharama ambazo utatakiwa kuziingia ili kusudi kuweza kufikia kule ambako unako. Na sifa mojawapo ya maono makubwa ni yale ambayo yanakutisha, yaani hadi ukimsimulia mtu inakushangaza. Tumeona kuna watu wanasema wanataka kuwa tajiri namba 1 duniani, watu wengi wanashangaa, lakini ni kwa sababu ni maono ambayo ni makubwa na yanahitaji gharama kubwa ili kuweza kuyafikia. Kitu cha pili ambacho ni cha kuzingatia baada ya kuweka maono, kutengeneza malengo yako, ambayo haya malengo yanatakiwa ya muda mrefu, malengo ya kati na malengo ya muda mfupi, ambayo yote kwa pamoja yanaenda kukusaidia kufikia kwenye maono ambayo unayo kwenye pilikapilika zako au katika taaluma yako ambayo unaifanya. Na malengo lazima yawe na uwezo wa kupimika, yawe na muda ambao unafahamika, lakini pia uweze kujua unatakiwa ufanye vitu gani ili kuweza kutimiza malengo yako. Na kitu kikubwa ambacho kitakuongoza ni mpango. Mpango ndio ambao unakupa ramani ya kuweza kujua kwamba ufanye nini, umtafute nani na kwa wakati gani ili uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo kwenye mpango lazima uweze kuanalyze, uweze kujua kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya consistently, yani kila siku, ili kusudi uweze kufikia katika malengo yako yale ya jumla. Kitakachokusaidia kukuongoza hapa ni kuweza kuangalia zile key skills ambazo ni muhimu kuweza kupata mafanikio katika kile ambacho unakifanya. Kwa mujibu wa Vilfredo Pareto, kuna 80% ya vitu ambavyo tunavifanya ambavyo vinatupa matokeo 20%, lakini kuna vitu 20% ukiweka nguvu zako zote, ukiweka akili yako yote na rasilimali zako zote, vitakupa matokeo 80%. Kwa hiyo unakuta mtu yeyote yule aliyefanikiwa katika taaluma au katika biashara au kwenye eneo lolote lile, yule mtu kuna vitu 20% ambavyo amevichagua na kuwekeza nguvu zake zote, yaani namaanisha 80%, na hivyo ndio ambavyo vinamsaidia kupata matokeo. Na hata watu wote ukiwa analyze, watu wote ambao wamefanikiwa kwenye taaluma fulani ni 20% tu ndio ambao wanapata mafanikio kuliko 80% ya wale watu walioko kwenye taaluma ile ile. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni vitu gani ambavyo kila siku nikivifanya vitanipa matokeo zaidi. Ni kitu kingine cha kuzingatia ni commitment. Lazima uweze kujitoa kwa nguvu zako zote bila kujali unapata matokeo au haupati matokeo. Yaani usifanye kwa jinsi ambavyo unajiona leo, fanya kwa jinsi ambavyo utapata matokeo ya kesho kulingana na maono yako. Kwa hiyo lazima ujicommit, uwe na consistency, ufanye kwa mwendelezo ili kusudi uweze kufikia malengo yako. Lakini kitu cha mwisho ni sacrifice. Lazima ukubali kulipa gharama. Yaani kwenye mafanikio yote unayoyataka kuna gharama ambazo lazima uzilipe. Inawezekana ni gharama ya muda, inawezekana ikawa ni gharama ya pesa au gharama ya kuacha watu wako wa karibu ambao hawakusaidii kuchangia kufikia katika malengo ya maisha yako ukaweza kutoboa kama watu wengine. Nitakupa mfano mmoja kati ya Kobe na sungura. Tukiwaweka hapo wakafanya mashindano ya kukimbia, utakuta kwamba Sungura kwa sababu ya ujanja ujanja wake tutategemea kwamba atakuwa mshindi katika zile mbio, lakini kobe kwa sababu ya mwendo wake tutamuona kama atashindwa. Lakini ukweli ni kwamba kobe ana consistency, lakini pia ana focus. Kwa hiyo focus inakusaidia wewe kufanya kitu kimoja kile kile kwa mwendelezo.